Kwa kweli katika hali ya jimbo letu, mimi niseme tu kwamba kwa niaba ya wenzangu wananchi wa jimbo la Micheweni tunashukuru sana, hali ya jimbo letu liko vizuri na tunaendelea vizuri, na kwa kweli tunaendelea kufurahia hali ya jimbo letu kwa sasa lilivyo.
Na Mheshimiwa, tupo katika barabara hizi ambazo Mheshimiwa Rais hivi karibuni alizizindua kabisa na kuanza kufanya kazi katika maeneo ya jimbo hili la Micheweni. Kwanza tunakwenda kuzungumza ni barabara hii katika jimbo lako inasaidiaje wananchi wa jimbo la Micheweni?
Kwa kweli kama ambavyo kuwa mnakumbuka au tutakumbuka sote kwa pamoja kwamba wananchi wa jimbo la Micheweni kuhusu barabara ilikuwa ni kilio kikubwa mno, na historia imetuonyesha kwamba kila siku ambacho tulikuwa tukaa tunaishi, kila mmoja alikuwa anaathirika jinsi ya kuwepo kwa ubovu wa barabara au hali ambayo hairidhishi kwa barabara zetu. Na takriban imefika wakati wananchi walipokuwa wakiona kwamba kuna miradi ya ujenzi wa barabara inakuja kuchukua rasilimali ya kifusi na mwisho wa siku inaenda kujengwa barabara nyingine jimbo la Micheweni, barabara haziangaliwi. Lakini tunachoshukuru ni kwamba kwa sasa baada ya serikali hii ya awamu ya 8, Mwenyezi Mungu kujalia barabara hizi zikajengwa. Kwa kweli barabara hizi zimetusaidia sana, zimeondosha yale machangamoto mengi ambayo yalikuwepo. Moja ilikuwa wakati ule, moja katika athari ya kukosa barabara, sisi jimboni kwetu bidhaa nyingi tunaagiza kutoka kwa maeneo mengine kwa sababu ukanda wetu hauzalishi mazao mengi. Kwa hiyo inalazimika tusafirishe. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanapata nafasi, bidhaa zikishakununuliwa, wakifika pale Micheweni roundabout kwenye maeneo ya kupeleka huduma Shumba mjini, Maziwa Ng'ombe, Kiumbuyuni pamoja na Micheweni yenyewe ilikuwa ni shida kubwa sana. Maana yake ilikuwa na changamoto, jambo ambalo ilikuwa kwa kweli huduma hizo muhimu za chakula basi ilikuwa ni shida na ni changamoto, hazikuwa haziwezi kupatikana au haziwezi kufikishwa kwa wakati. Na wakati mwingine zikifika basi gharama zilikuwa zinaongezeka kwa sababu bei inaongezeka kutokana na kwamba moja kwa moja gharama za usafiri zinakuwa ni kubwa na hatimaye zinapelekea kupandisha kwa bei na wananchi kuuziwa kwa bei ambayo ni bei ya hali ya juu. Lakini baadaye tuliporudi katika maeneo mengine tukiangalia wagonjwa waliokuwa wanatoka mashehia au maeneo hayo ambayo barabara hizi zimejengwa, kwa wakati ule ilikuwa ni shughuli na ilipelekea kwamba wagonjwa wengi kukata maisha na kukata maisha wakati wanakimbizwa hospitalini, na baadhi ya wakati ilikuwa pia ni changamoto, matatizo na umri na muda wa kufika hospitali ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini sambamba na hilo, kwa kweli jimboni kwetu watu wengi hawakuwa wanafahamu shughuli wanazozifanya ama ugumu wa maisha ya jimbo la Micheweni, na watu wakajua uhalisia Micheweni kuna fursa gani. Sasa leo changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini hata shuleni ilikuwa ni changamoto kwa watoto wetu. Lakini leo Mwenyezi Mungu ametujalia jimbo la Micheweni limepiga hatua kimaendeleo. Barabara, mtandao wa barabara kama ambavyo unaonekana, barabara kutoka Micheweni Shumba mjini zimekamilishwa na tayari barabara tunapita. Barabara kutoka Maziwa Ng'ombe kuelekea Kiumbuyuni barabara ziko safi na kama muonekano unaonekana, na barabara ambazo zinatoka hapa Micheweni kuelekea Maziwa Ng'ombe mpaka maeneo ya uwekezaji barabara zimejengwa na ziko katika kiwango cha lami. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba changamoto zote ambazo nimezitaja tayari zimeshapata ufumbuzi au zimepata suluhisho au limepata majibu ya changamoto hizo, zimepata majibu. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa jimbo la Micheweni, sasa kazi tuliokuwa nayo sisi tunalazimika kwanza tuzizoee barabara. Maana tuzizoee barabara nazo zituzoee. Kwa sababu changamoto iliyokuwepo kwa sasa hivi ni kwamba watu wengi wanaendesha vyombo kwa kiwango ama kwa spidi mwendo ambao kuzitunza barabara hizi. Maana yake kama nilivyosema kwamba barabara tuzizoee nazo zituzoee. Maana yake ukiwa hali kama hii ambayo haisi ya kawaida, maana yake ni kwamba kila mmoja amekuwa na hamasa ya kutumia barabara. Leo tumekuwa tukishuhudia vijana wa jimbo la Micheweni sasa hivi wamenunua viatu vya kutembea kwenye barabara. Hii ni moja katika jambo moja ambalo ni hamu na ni faraja, lakini kwa kweli vinaweza tukapata matokeo mengine ambayo tusiyotegemea. Lakini na vyombo vya moto, pikipiki kwa maana maringi mawili na vyombo vile vya maringi manne kwa maana magari, yanaenda kwa mwendo wa kasi. Tunachoshukuru ni kwamba serikali imejitahidi, ujenzi wa barabara hii umezingatia kama vile mwakilishi wa jimbo la Micheweni ambavyo tuliomba kwamba tuwekewe matuta katika maeneo yale ambayo Ni maeneo ambayo yana mwingiliano mkubwa wa watu. Kazi hiyo imefanyika, lakini pamoja na kufanyika hivyo mwendo wa kasi umekuwa ni mkubwa mno.
Na mheshimiwa, kwenye barabara hii inasaidiaje watu ambao walikuwa wakitoka maeneo ya vijiji vingine kwenda vijiji vingine katika kupata huduma, mfano hospitali ya wilaya, imesaidiaje kwenye jimbo lako?
Au kweli ni kwamba msaada mkubwa katika jambo hili, kama ambavyo nimeeleza awali, hali ya kwenda kufikia katika huduma za upatikanaji huduma za afya kutoka vijijini kwenda wilayani kulikuwa ni changamoto kubwa. Barabara ilikuwa hata magari kuambia wachukue mgonjwa, kila mmoja alikwambia gari yake ina tatizo, na hata kikubalia basi gharama ilikuwa ni kubwa. Sasa hivi ambacho tunakifurahia ni kwamba kila mtu ana hamu ya kwamba hata kama yeye hajapata mtu hapa, hajapata shughuli ya kufanya katika maeneo ya kwenda Micheweni, basi kutoka vijijini, basi inakuwa yeye mwenyewe ana shauku ya kutaka kufika, kwa sababu sasa hivi wagonjwa hakuna usumbufu tena. Maana yake hata bajaji inaweza kumwaisha mgonjwa kwa haraka zaidi kumpeleka hospitali pasina changamoto yote. Kwa hiyo kilio cha madereva wa magari au vyombo vya moto kilikuwa ni changamoto kwamba kuweza kumfikisha mgonjwa alikuwa anaona ni usumbufu, hasa nyakati za usiku. Lakini kwa sasa hivi hakuna changamoto hiyo, na sasa hivi wagonjwa wanafika hospitali kwa wakati na wanaenda kupata huduma kwa wakati. Na kwa sababu gani? Dr. Mwinyi si kwamba amejenga barabara pekee, pamoja na hospitali ya wilaya ambayo inatoa huduma za kibingwa ama huduma za kiwango kikubwa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba barabara za Micheweni zilizojengwa na Dr. Mwinyi katika kipindi cha serikali ya awamu ya 8 zinaendelea kusaidia sana wananchi wa jimbo la Micheweni, na tunamshukuru sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri mrefu yeye na wasaidizi wake pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inafanyika ndani ya jimbo la Micheweni.
Mheshimiwa, tumeona kwamba kila mmoja anasema kwamba Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi mitano tena, lakini zaidi na bodaboda nao wamekuwa na hamasa zaidi katika jimbo lako la Micheweni kuona kwamba bodaboda nao wanasema mitano tena. Wakisema hivi ni kuona kwamba ni kile ambacho amefanyiwa na Rais wa Zanzibar.
Ukweli ni kwamba haupingiki, na ndivyo ukweli, na hauna changamoto yoyote. Ninachotaka kusema ni kwamba kipindi kama hichi tukielekea kwenye uchaguzi, tulikuwa tunajua chaguzi zote, harakati na maisha yalivyokuwa yamekuwa ni magumu. Lakini sasa ujio wa Dr. Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan kuwepo madarakani, hakuna joto kubwa la uchaguzi. Badala yake ni kwamba kila mmoja anajua shida yetu ni maendeleo, na wananchi wa jimbo la Micheweni tayari wamegundua kwamba kimbilio lao ni Chama cha Mapinduzi na kimbilio lao ni Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ikiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amefika mara kadhaa jimbo la Micheweni, mwitikio umekuwa mkubwa, na aliyoyasema ama aliyoahidi yote ameyatenda. Maana yake ni kwamba wananchi wa jimbo la Micheweni hasa na hao bodaboda wameridhishwa kwa pamoja, kama ambavyo wana CCM wameridhishwa na wananchi wote wameridhishwa na Dr. Mwinyi. Naamini kwamba hata ukipigwa uchaguzi sasa hivi, jibu la mkono kuonyesha vidole vitano kwamba ishara ya kuonyesha mitano tena kwa Dr. Mwinyi hayana shaka yote, na insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda atufikishe, tutashuhudia siku itakayokuja. Lakini ukubwa zaidi niseme tu, na mimi naungana na wale wote wanaosema mitano tena, na anastahiki, na mimi kwa vile ndio msemaji wa jimbo hili la Micheweni niliyopewa tiketi na wananchi wa jimbo la Micheweni, nadhihirisha wazi kwamba wanayosema wananchi ni sahihi, na kwa kweli Mwenyezi Mungu akipenda viongozi hawa tutawapa mitano tena.
Na tuko kwenye kutamatisha kipindi chetu, na unawaeleza nini watazamaji wetu pamoja na wasikilizaji wetu kuelekea uchaguzi mkuu, kutokana na kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa vile ambavyo tayari amevitekeleza, na kila mmoja anasema, na ndio ikaja sasa slogan ya kusema mitano tena, na watu wamefurahia zaidi na utekelezaji wa Rais wa Zanzibar. Nini hasa unawaeleza?
Kubwa zaidi mimi niendelee kusema tu kwamba wito wangu kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Micheweni, jambo la kwanza, tudumishe amani. Amani tudumishe iwe haina mbadala. Kwa hiyo kila mmoja ajue, tuhimizane kwamba kila mmoja tuhakikishe kwamba tunalinda amani iliyokuwepo. Dr. Mwinyi yeye alitoa ahadi Kwamba atailinda. Na tuangalie joto la siasa katika nchi hii, hasa katika jimbo letu la Micheweni ambako ilikuwa ndio eneo ambalo kulikuwa na fujo kubwa, hapo kulikuwa na changamoto nyingi za kisiasa. Lakini Dr. Mwinyi alimeleta utulivu wa hali ya juu. Na kwa sababu hii inaonyesha utashi wake na matamshi yake ya kila mara kwamba kila mmoja alinde amani. Maana yake ni kwamba tokea tumeanza kwenye anapoanza uongozi kulikuwa na maneno. Baada ya kuanza kuona kaanza kutekeleza yale, joto lilianza kupungua na hatimaye nchi imeenda amani. Kwa hiyo ahadi yake katika kuhakikisha na kiapo chake kulinda amani na utulivu wa nchi amefanikiwa kwa 100%. Na sasa kwa hiyo kila mmoja tunashukuru. Kwa hiyo yeye ametufikisha kwenye uchaguzi tukiwa tunaingia mwaka wa uchaguzi tukiwa na amani. Wananchi wa jimbo la Micheweni na sisi tuungane kwenye hilo. Lakini jambo la pili, maendeleo ambayo yameletwa ndani ya jimbo la Micheweni ni makubwa mno. Leo tunazungumzia barabara, tuna bandari, tuna mashule, tuna upatikanaji wa huduma za maji na maeneo mengine. Yote haya katanua na kaeleza bayana ambacho amedhamiria kukifanya kwa wananchi wa jimbo la Micheweni, ikiwemo huduma zote ambazo zinahitajika. Sasa kubwa zaidi, tuendelee kushikamana, tuwe wamoja wananchi wa jimbo la Micheweni, na tusishawishiwe wala tusishawishike na maneno ya watu wote ambao wanakuja kutaka kutuchonganisha na kutugawana makundi na kutaka kutuchonganisha kati ya wananchi na serikali yao inaongozwa na Dr. Mwinyi. Mimi niseme wananchi wa jimbo la Micheweni, historia sote tunajua tulikotoka. Na mimi kama mwakilishi natakiwa mimi nieleze namna ambavyo hali ilivyo inavyotakiwa iwe ndani ya jimbo. Kwa hiyo kubwa zaidi mimi niendelee kuwasihi wananchi wa jimbo la Micheweni, tushikamane kwa pamoja, tuendelee kulinda maendeleo ambayo tumepatiwa kwa kiwango, kwa nguvu zetu zote. Lakini mwisho wa siku niwaombe sana wananchi wa jimbo la Micheweni, sisi, mimi natamka rasmi niliyomuomba au tuliomuomba Mheshimiwa Dr. Mwinyi na pamoja na ahadi zake, mimi ndio shahidi na ndio kiongozi ambaye nawakilisha huko. Hatuna jambo ambalo tunadai Dr. Mwinyi. Sisi hatuna pesa wala hatuna jingine cha kulipa. Tunachotakiwa sisi tuoneshe shukurani zetu na imani yetu kwa Dr. Mwinyi juu ya uongozi wake ni kuenda kumpa support kwa mara nyingine tena kwamba yeye aliyoahidi ameyatenda, na kama ameyatenda na sisi tutende. Tulimpa kazi, amefanya kazi. Kwa hiyo kubwa zaidi tumpe tena kazi nyingine akatutendee ndani ya miaka mitano mingine ya awamu yake ya pili. Kwa hiyo kama CCM mkutano mkuu ulishaamua na umeshaona kwamba huyu au viongozi hawa wanastahili kupewa tena, haijawahi kutokea staili kama hii katika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni nini? Wananchi wa jimbo la Micheweni na sisi tunapaswa tuungane na viongozi hao katika kuhakikisha kwamba hili tunalifanikisha kwa vitendo, na vitendo vyenyewe ni kila mmoja itakapofika siku ya uchaguzi. Kwanza hatua ya sasa tujiandikishe, ambao washafikia umri na wana sifa za kuandikishwa na kupiga kura wakajiandikishe kuanzia leo, waanze kupita ofisini kuchukua vitambulisho vyao. Lakini siku itakapofika tujitokeze kwa wingi asubuhi mapema, tujiandikishe, tufunge hesabu vizuri na orodha ya CCM na safu ya wananchi wote na wanachama wote na vyama vyote. Sote kwa pamoja tudhamirie kwamba itakapofika Oktoba 25, tarehe itakayoamuliwa mwezi Oktoba, basi kura zote tukampe Dr. Mwinyi, kumpa moyo na ari na kumtia moyo kwamba kuona kumbe alichokifanya kilikuwa kina maana sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama mwakilishi wa jimbo la Micheweni niendelee kushukuru serikali ya awamu ya 8 na kushukuru viongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa uongozo wao, miongozo yao. Nchi imetulia, maendeleo yamekuja, na Mwenyezi Mungu ajalie awape umri mrefu wao na familia yao pamoja na wasaidizi wao wote na wananchi wote kwa ujumla. Na itakapofika 25, itakapofika Oktoba, kwa mujibu tarehe itakayotolewa na tume ya uchaguzi, basi sote kila mmoja tudhamirie mitano tena, tukamalizie kwenye kisanduku katika kutenda, kuthibitisha, kudhihirisha ishara ya mitano tena kwenye visanduku, kuwapa kura za ndio kwa wingi mkubwa sana.
Tukadhihirishe kwa kutimiza ile ahadi tunayosema mitano tena. Ni kauli ya mwakilishi wa jimbo la Micheweni Shamata Shame Hamisi, ambaye tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa barabara.